Kwa kuwa anatupatia mfano wa watu ndani ya Biblia. Mfano wa leo una maonyo zaidi na maelekezo zaidi. Sio mfano mzuri, ndio maana ni kwa ajili tu ya kunionya mimi na wewe na kunielekeza mimi na wewe, kwa sababu alikufa akiwa adui wa Mungu. Yaani hatutazamii kuungana naye siku Yesu akija mara ya pili, lakini alikuwa ndani ya kanisa, alishiriki kazi ya utume, alikufa kama adui wa Mungu. Kwa hiyo sio mfano mzuri, ila mwandishi ameuweka kutuonya. Maana mfano unatuonya na Mungu ameruhusu yaandikwe yatuonye. Kwa hiyo haya kielezo cha mtu huyu ni maonyo kwetu, na Mungu anatumia kutuelekeza kutokana na mfano wa mtu huyu. Kwa hiyo karibuni tutafakari wote pamoja kabla hatujaingia kwa ratiba ya sala. Ni swala la huzuni mno, halifurahishi kabisa, lakini yameandikwa. Biblia inasema yameandikwa ili yatufundishe. Yameandikwa ili yatufundishe. Ilikuwaje upendo wa Kristo kwake haukumbidisha? Ilikuwaje? Hiyo ndio tunaenda kutafakari. Na hivyo somo la leo lina kichwa kinachosema katika bonde la Akori. Katika bonde la Akori. Maneno haya bonde la Akori yametajwa mara 5 katika Biblia. Tufumbe macho tuweze kuomba. Mungu wetu, umechagua leo kutuonya na kutuelekeza kwa uwepo wa Roho Mtakatifu, na kwa kuwa umetualika, zibua masikio yetu, tusaidie kuelewa, kwa kuwa bado ni mchana, ili utujalie kuitikia sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu, amina. Bonde la Akori. Akori ni matatizo, tafsiri ya hilo neno ni mateso. Hizo maana kubwa mbili, inaweza kuwa ni mateso ama matatizo. Akori. Kuna mabonde mengi sana ndani ya Biblia yametajwa, lakini hili linaitwa bonde la Akori. Bonde hili linatajwa kwa kuunganishwa na maisha ya askari mmoja wa jeshi la Israeli anayeitwa Akan. Fungua Biblia yako tusome katika kitabu cha Yoshua sura ya 7, na niombe tu tusikilize, asome mstari wa kwanza mpaka 26. Hebu soma, tuchukua mic. Nani anasoma? Nimuone anayesoma. Kama yupo hapa anasoma basi, kama yupo nitasoma mwenyewe, sije nikawalazimisha wakati huu hamwezi kusoma.
Alafu baadaye tukalaumiana. Okay. Amejitokeza. Karibu. Chukua microphone. Chukua microphone hapo tusome wote kwa pamoja. Yoshua sura ya 7 mstari wa kwanza hadi 26. Kwa hiyo tukusikilize, soma mtu wa Mungu tunaposikiliza somo hili katika bonde la Akori.
Lakini wana wa Israeli walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakfu, maana Akani mwana wa Karmi mwana wa Zabdi mwana wa Zera wa kabila ya Yuda alitoa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya wana wa Israeli. Kisha Yoshua akatuma watu kutoka Yeriko mpaka mji wa Ai ulio karibu na Beth-aveni upande wa mashariki wa Betheli, akawaambia akisema, pandeni juu mkaipeleleze nchi. Basi wakapanda juu wakaupeleleza Ai. Wakarejea kwa Yoshua wakamwambia, wasiende watu wote, ila waende watu kama 2,000 3,000 wakaupige Ai. Usiwataabishe watu wote kwa kuwaendesha huko, maana watu hao ni wachache tu. Basi watu wakaenda huko wapata 3,000 tu, nao wakakimbia mbele ya watu wa Ai. Watu wa Ai wakawapiga watu kama 36, wakawafuatia kutoka mbele ya mlango mpaka Shebarimu, wakawapiga huko kwenye materemko. Mioyo ya watu ikayeyuka ikawa kama maji. Yoshua akararua mavazi yake, akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana hata jioni, yeye na wazee wa Israeli wakatia mavumbi vichwani mwao. Yoshua akasema, Ee Bwana Mungu, kwa nini umewavusha watu hawa mto wa Yordani ili kututia katika mikono ya Waamori na kutuangamiza? Laiti tungelikuwa radhi kukaa ng'ambo ya Yordani. Ee Bwana, niseme nini baada ya Israeli kuwapa visogo adui zao? Maana Wakanaani na wenyeji wote wa nchi hii watasikia habari hii, nao watatuzingira na kulifuta jina letu katika nchi. Nawe utafanya nini kwa ajili ya jina lako kuu? Bwana akamwambia Yoshua, haya, inuka, mbona umeanguka kifudifudi hivi? Israeli wamefanya dhambi, nao wamelivunja agano langu nililoagiza. Naam, wametoa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, tena wameiba, tena wameficha na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe. Ndiposa wana wa Israeli kusimama adui zao, wakawapa visogo adui zao, kwa sababu wamelaaniwa. Mimi sitakuwa pamoja nanyi tena, msipokiharibu kitu kile mlichonacho kilichowekwa wakfu. 13. Haya, inuka uwatakase watu, ukaseme, jitakaseni, muwe tayari kesho, maana Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kitu kilichowekwa wakfu kiko katikati yako, e Israeli. Huwezi kusimama mbele ya adui zako hata mtakapokiondoa kile mlichonacho kilichowekwa wakfu. Basi asubuhi mtaletwa karibu nami kabila kwa kabila, kisha itakuwa ya kwamba kabila ile atakayoitwaa Bwana itakaribia jamaa kwa jamaa, na jamaa ile atakayoitwaa Bwana itakaribia nyumba kwa nyumba, na nyumba ile atakayoitwaa Bwana itakaribia mtu kwa mtu. Tena itakuwa ya kwamba yeye atakayetwaliwa naye anacho kitu kile kilichowekwa wakfu atateketezwa kwa moto, yeye na vitu vyote alivyonavyo, kwa sababu amelivunja agano la Bwana na kwa sababu ametenda upumbavu katika Israeli. 16. Basi Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, akawasogeza Israeli kabila kwa kabila. Kabila ya Yuda ikatwaliwa. Akazisogeza jamaa za Yuda, akaitwaa jamaa ya Wazera. Akaisogeza jamaa ya Wazera mtu kwa mtu, Zabdi akatwaliwa.
Akawasogeza watu wa nyumba yake mmoja mmoja, na Akani mwana wa Karmi, mwana wa Zabdi, mwana wa Zera, wa kabila ya Yuda akatwaliwa. Yoshua akamwambia Akani, mwanangu, nakusihi umtukuze Bwana Mungu wa Israeli, ukaungame kwake. Uniambie sasa ulilolitenda, usinifiche. Akani akamjibu Yoshua akasema, kweli nimefanya dhambi juu ya Bwana Mungu wa Israeli, nami nimefanya mambo haya na haya. Nilipoona katika nyara joo nzuri ya Babeli na shekeli 200 za fedha na kabari ya dhahabu uzani wake shekeli 50, basi nalivitamani nikavitwaa. Tazama, vimefichwa mchangani katikati ya hema yangu, na ile fedha chini yake. 22. Basi Yoshua akatuma wajumbe wakapiga mbio mpaka hemani, na tazama, vile vitu vilikuwa vimefichwa hemani mwake, na ile fedha chini yake. Wakavitoa kutoka hapo katikati ya hema, wakavileta kwa Yoshua na kwa wana wa Israeli wote, nao wakaviweka chini mbele za Bwana. Kisha Yoshua na Israeli wote pamoja naye wakamtwaa Akani mwana wa Zera na ile fedha na lile joo na ile kabari ya dhahabu na wanawe na binti zake na ng'ombe zake na punda zake na kondoo zake na hema yake na vitu vyote alivyokuwa navyo, wakavileta juu hata bonde la Akori. 25. Yoshua akasema, mbona umetufadhaisha hivi? Bwana atakufadhaisha wewe leo. Ndipo Israeli wote wakampiga kwa mawe, kisha wakawateketeza kwa moto na kuwapiga kwa mawe. Kisha wakakusanya juu yake chungu kubwa ya mawe hata leo. Naye Bwana akauacha ukali wa hasira yake. Kwa sababu hiyo jina la mahali pale likaitwa Bonde la Akori hata hivi leo.
Asante. Katika bonde la Akori yako mambo yafuatayo tunahitaji kuiangalia. La kwanza, Akani alikuwa ni askari wa jeshi la Bwana. Yule aliyekutana Yoshua, mnamkumbuka aliyekutana Yoshua ametoa upanga alani wakati Yoshua peke yake anatafakari. Mnakumbuka aliyempa maelekezo atakavyopambana na Yeriko? Mnakumbuka? Si kama mkumbuki, msema mkumbuki. Kukaa hivyo kimya mimi nitaelewaje? Yule ambaye Yoshua alimwambia wewe uko upande wetu ama adui zetu. Alafu yeye akasema mimi ni amiri wa jeshi la Bwana. Mnakumbuka? Akampa maelekezo. Yoshua aliposikia tu hivyo akaanguka kifudifudi. Akasema Bwana wangu asema nini? Na siku zote kama ni mfugaji, Mungu anakutana na sisi na anatumia lugha za mfugaji. Kama ni mkulima anatumia lugha za mkulima. Kwa kuwa Yoshua ameongoza majeshi ya Israeli wakati wa Musa, na alikuja kwake kama askari. Lugha zake alizozitumia ni zile zile za kijeshi, kwa sababu alimwambia mimi ni amiri jeshi wa Bwana, na ambayo ukisema amiri jeshi unazungumzia rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama nasema juu ya nchi hii. Na Yoshua alijua amiri jeshi ni yule anayetoa kauli na matamko ya jeshi kupigana vita, na hawezi kuwa wa kawaida, lazima awe Bwana. Na kama anatoa komandi kwa majeshi ya Bwana yote, lazima atakuwa ndiye ambaye ni Mungu wake. Kwa hivyo alianguka. Kwa hiyo hapa Yesu alikuja kama askari ambaye amefuta upanga kwa vita.
Lakini ilikuwa ndio namna ya kumsaidia Yoshua, na akamwambia mji wote wa Yeriko na mfalme na kila kitu nimeviweka mikononi mwako. Ndio kauli yake ya kwanza. Anampa oda Yoshua akiwa chini amelala kifudifudi, nimeuweka mikononi mwako. Akamwambia namna mtakavyoenda, mtauzunguka mara kadhaa, mara sita kwa siku sita, kila siku mara moja, siku ya saba mtaenda mara saba. Na wataenda wamejipanga vipi? Ndivyo alivyowaeleza. Jeshi itakuwa upande upi, sanduku la agano na makuhani wanaopiga tarumbeta na raia. Baada ya kumpa maelekezo hayo, akamwambia hivi, chochote katika mji wa Yeriko, chochote kimewekwa wakfu. Maana ya wakfu ni kwamba kimetengwa kwa matumizi yangu, chochote. Na hivyo hamtafaidika kwa chochote katika mji wa Yeriko kama Israeli, vitateketea kwa moto. Isipokuwa akataja fedha, akataja dhahabu, akataja, akasema hivyo mtavileta kwa hazina yangu, vingine vyote uweni, teketeza mifugo, teketeza wanadamu, teketeza hiki na kile, washa moto. Kuna wakati unaposoma habari unamuona kama Mungu wateketee mpaka wanadamu, ndio wateketee. Akasema isipokuwa tu Rahabu na familia yake. Na mnakumbuka kile ambacho wale wapelelezi wawili walichomwapia, na wakasema hakikisha ndugu zako wawe ndani ya nyumba hii ambako tumeshushwa kwenye dirisha, alafu hii kamba ibaki pale. Ukikosea hayo masharti hatutakuwa na hatia, ila kama watakao kuwa ndani ya nyumba hii watauawa, tutakuwa na hatia mbele za Bwana. Kwa hiyo hapa pia, hapa ndicho kilichozungumzwa hapa. Sasa naomba usikilize jambo hili. Yoshua akatoka akaita askari akawaeleza, wakasaruti, wakaitikia, wakatii. Akatoa hotuba kwa wana Israeli wote, akawapa maelekezo ya amiri jeshi. Watazunguka kimya kimya kila siku, kimya kimya kwa siku sita zote, na siku ya saba kimya kwa raundi zote sita, mpaka raundi ile ya saba hawakugusa chochote. Yeriko ilianguka chini, ule ukuta wote. Na kama kawaida ukuta unapodondoka, kwa kuwa vile vikosi vya askari viko mbele, walikutana na utajiri wa Yeriko uso kwa uso. Kwa hiyo Akani alikuwa miongoni mwa wapiganaji waliokuwa mstari wa mbele. La pili kuhusu Akani, naomba usikize tu vizuri. Akani kwa kuzunguka Yeriko alitii ile oda, na kile kitendo cha kuzunguka Yeriko. Hebu soma msomaji kwenye Waebrania sura ya 11, ile sura ya imani, alafu usome mstari wa 30 uone hakuwa tu askari Akani. Nasoma mstari ule wa 30 Waebrania 11, katika bonde la Akori. Waebrania 11 mstari wa 30.
Anasema, kwa imani kuta za Yeriko zikaanguka zilipokwisha kuzungukwa siku 7.
Kwa imani kuta za Yeriko zilianguka. Siku zote ukisikia kwa imani, maana yake waliozunguka walitii neno la Mungu. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ndivyo Warumi 10:17 inasema. Kwa hiyo kwa imani walizunguka Yeriko ikadondoka. Akani alikuwa kwenye orodha ya maaskari waliotii na wakazunguka kwa imani.
Jambo la tatu kuhusu Akani, sio kwamba Akani alichukua vitu vyote, kwa sababu ile Yoshua 7 mstari wa kwanza na lile jibu la Akani mwenyewe kwa Yoshua ilikuwa ni hivi. Mungu alisema hivi, wametwaa baadhi ya vilivyowekwa wakfu. Sijui nanyi mlisikia vizuri hiyo lugha? Rudia tu kauli ya Mungu. Yoshua 7 mstari wa kwanza. Irudie.
Lakini wana wa Israeli walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakfu.
Ndio.
Maana Akani mwana wa Karmi, mwana wa Zabdi, mwana wa Zera wa kabila la Yuda, alitwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu.
Ndio. Baadhi vilivyowekwa wakfu. Hilo ni jambo la tatu. Hakuchukua vyote, alichukua baadhi. Hilo ni jambo la tatu. Katika bonde la Akori alichukua baadhi, na hiyo baadhi inayotajwa yeye mwenyewe akisema, alisema aliona joo zuri la wapi? Babeli, mavazi. Mbili, akachukua na fedha baadhi. Tatu, akachukua na dhahabu baadhi. Na ili ujue ya kwamba alifanya akielewa, akavificha. Siku zote vya wizi vinafichwa. Alificha akijua havipasi kujulikana na Mwebrania, maana ndilo tangazo wanalielewa. Akaficha kwenye mchanga chini ya hema yake. Baadhi, nataka tuone hilo neno, alitwaa baadhi. Jambo la nne kuhusu Akani, kitendo cha kuficha ni ukweli ya kwamba alikuwa amesikia maelekezo vizuri, na maelekezo ya Yesu yalikuwa very plain, clear, wazi, rahisi kuyaelewa. Naomba urudi sura ya 6. Sikiliza maelekezo aliyoyatoa. Kuanzia mstari wa 13 hadi mstari soma mstari wa 17 hadi 19. Yoshua sura ya 6.
Yoshua 6:17. Na mji huu utakuwa wakfu kwa Bwana,
Wakfu kwa Bwana.
mji wenyewe na vitu vyote vilivyomo, isipokuwa Rahabu yule kahaba ataishi, yeye na watu wote walio pamoja naye nyumbani, kwa sababu aliwaficha hao wapelelezi tuliowatuma.
Ndio. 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 Ndio.
Na ninyi msikose kujiepusha na kitu kilichowekwa wakfu,
Msijaribu katika kitu kilichowekwa wakfu.
msije mkakitwaa kitu kilichowekwa wakfu baada ya kukiweka wakfu, nanyi hivyo mtayafanya matuo ya Israeli
Alafu ndio tafanya nyumba makazi ya Israeli,
kuwa yamelaaniwa na kuyafadhaisha.
mtayafadhaisha na mtayafanya yalaaniwe. Tumemaliza mpaka 19.
Lakini fedha yote na dhahabu na vyombo vya shaba na chuma ni vitakatifu kwa Bwana,
Fedha, dhahabu, vyombo vya shaba, vya chuma, hivyo ni vitakatifu kwa Bwana.
vitaletwa katika hazina ya Bwana.
Leteni kwa hazina ya Bwana. Vilivyobaki chomeni moto, teketeza mwanadamu, mnyama, chochote katika Yeriko, kasoro Rahabu na jamaa yake wataka kuwa ndani ya ile nyumba. Kwa hiyo maelekezo yale yalikuwa wazi, yani Akani aliyafahamu vizuri. Huwa nikifika hapa ndio na mimi na wewe, angalia vizuri jambo hili. Ndio maana katika bonde la Akori lina mambo mawili: moja, onyo; mbili, maelekezo.
Yaani hili somo linatupatia vitu viwili, maonyo na maelekezo. Yako wazi ama yako wazi, ili tufundishane kwa kusoma neno lake. Haya maonyo yanafahamika ama yafahamiki? Kwa hiyo akasema musije mukakosa katika kitu kilichowekwa wakfu, mutaleta mawili juu ya Israeli. Moja, mutaleta laana kwa taifa la Israeli. Mbili, mutaleta fadhaa, tutafadhaika. Hivyo vitoweni vya chuma, vya shaba, fedha, dhahabu, vileteni, ni hazina ya Bwana kwa Bwana. Vingine vyote kasoro Rahabu na familia yake vitateketezwa moto. Kwa hiyo hii yalitolewa, hawajaanza kuzunguka. Na Biblia inasema walifanya hivyo kwa imani, Yeriko ikaanguka kuta wake. Hilo ni jambo la nne kuhusu Akani. Tuje upande wa pili ambako tunahitaji kuona kwa nini Akani alikufa kama adui wa Mungu. Moja, Akani mwenyewe ndiye aliyetusaidia kuelewa. Wakati Yoshua sasa mkono wa Mungu umemshika hivi Akani, anamuuliza, mpe Mungu utukufu Akani, useme nini kimetokea kwako? Akani akakiri, nimefanya moja, mbili, tatu. Na katika hayo yote aliyoyafanya, joo la Babeli, na analiita joo zuri la Babeli, alafu anasema na dhahabu na fedha nalivitamani. Ndio jibu lake la Akani, nalivitamani. Hii ni kusema hivi, angalia vizuri, pengine niongezee jambo la tano kwenye upande wa Akani, alafu uone hili swala. Ukienda ile mstari wa 24 Yoshua sura ya 7, hebu soma mstari wa 24 ambao ni ukweli pia kwa Akani, ili usikie kwa nini anasema na vitamani, ili tuweze kuona shida kubwa ya Akani ilikuwa tamaa, na huye Mungu anavyoiona tamaa, ndio tunaenda kuangalia kwa nini inaweza gharimu kiasi hicho. Hebu soma Yoshua 7 na mstari wa 24.
Kisha Yoshua na Israeli wote pamoja naye wakamtwaa Akani mwana wa Zera na ile fedha na lile joho na ile kabari ya dhahabu na wanawe na binti zake
Ndio Akani mwana wa Zera, ile fedha, ile joo, kabari ya dhahabu, na watoto wake na watoto wake wa kike, mifugo yake, ng'ombe, punda
na ng'ombe zake na punda zake na kondoo zake na hema yake na vitu vyote alivyokuwa navyo.
na kondoo wake na hema. Umesikia? Yaani Akani anasema mimi nilivitamani hivi vitatu. Hoja ya Akani sio kwamba alikuwa Mungu hajambariki kuwa na vitu. Naomba usikize vizuri. Alikuwa na familia, alikuwa na vitu vingi, alikuwa na mifugo. Ni baraka tu ya Mungu ya dunia hii, kama anavyoangazia jua watu wote na kunyeshea mvua watu wote. Kwa hiyo hakuwa mtu ambaye unaweza ukasema alikuwa ni muhitaji. Yaani tamaa haiwezi jumuishwa na uhitaji.
Hata ile ambayo mimi na wewe naweza nikajaribiwa leo nikasema mahali yangu ni ngumu ya umasikini, ndio maana nafanya hivi, si kweli. Nataka niwaambie, sikilizeni tu vizuri, utakuja kuelewa. Yaani hiki ambacho naweza nikafanya mimi leo kwa kuvuka mpaka wa vilivyo wekwa wakfu, sio kwamba hali yangu itakuwa mbaya kesho, ila kinachooperate hapo ni tamaa. Maana hata usipokipata hicho, bado hicho nachosema nitakufa si kweli, ila ni injini moja inayofuka moshi wa mauti, inaitwa tamaa. Tamaa ni ajabu sana, na ili ufahamu tamaa inafanya nani, mhudumu mwenzangu hapa, hata ukimchukua mtu anayefanya maisha ya uzinzi, na sio kwamba eti hana mme hana mke, sio hoja. Ni tamaa. Hasikuambie kitu chochote kile, wala kwa sababu tamaa siku zote inakupush ahead, uvuke the boundary. Yani kazi ya tamaa ni kuhakikisha inakuvusha kwenye mpaka, sio kitu kingine. Hakuna mwanadamu yeyote ambaye anaweza jeti, si kweli. Hamna. Kwa hiyo anachokueleza hapa ni kwamba Akani alikuwa na vitu vya kumsaidia maisha yake na familia yake, alikuwa navyo kutoka kwa Bwana. Tamaa, tafsiri ya Mungu ni tamaa. Na tamaa ni nini hasa? Ndio maana tunapoona ile amri 10 inasema usitamani, ni ya 10 kwenye orodha, ni pana sana sana. Nisitamani, usitamani. Hilo ni jambo la kwanza upande wa Mungu anavyotusaidia kuielewa, ni tamaa. Lakini Mungu anaielezaje kwa upana zaidi juu ya jambo hilo? Unaposoma ile Wakorinto ya kwanza sura ya 10 na mstari wa 14, hebu soma hapo. Korinto ya kwanza sura ile ya 10 na mstari wa 14, hebu soma hapa.
Kwa ajili ya hayo,
Kwa ajili ya hayo, wapenzi wangu,
wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu.
ikimbieni ibada ya sanamu. Ziko dhambi kubwa mbili ambazo tunaambiwa kukimbia. Mojawapo ni hii. Nyingine ni ile ameandika kwenye ile Wakorinto ya pili 6:18, ikimbieni zinaa. Ziko ngapi? Ziko ngapi kanisa? Zinaa hasemi jadiana nayo. Timua. Mbili, ibada ya sanamu. Na unajua ameanza nayo kwenye amri ya kwanza na ya pili kwenye zile 10, na ameenda kumalizia nayo kwenye ya 10. Naomba usikilize vizuri kwa nini anaisema vile. Wakolosai 3 mstari wa 5 anasema ikimbieni ibada ya sanamu. Sasa ibada ya sanamu ni nini kinachosemwa pale? Kolosai 3 mstari wa 5, katika bonde la Akori. Soma.
Basi vivisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani,
Uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani.
ndiyo ibada ya sanamu.
Covetousness is idolatry, idol worshiping.
Na mimi niliwahi kufuatilia jambo hilo, kwa nini? Na mara nyingi ukisikia neno kutamani inaandikwa na kufafanuliwa kuwa ibada ya sanamu. Kutamani ni ibada kabisa, lakini sio kwa Mungu muumbaji, ila ni ibada ya sanamu. Ukiangalia anaposema mimi ni Bwana Mungu wako, sio na miungu mingine, yuko kwenye habari ya worshiping, ibada. Anaposema usitengeneze vitu na kuvisujudia, ile amri ya pili, yuko kwenye worshiping ile ile. Halafu kingine amri ya 10 anafunga na habari ya tamaa ambayo ni ibada ya sanamu. Ibada ni tamaa ni bahari kubwa mno. Na ndio maana Yakobo anapoandika mtu akijaribiwa asiseme anajaribiwa na Mungu, maana Mungu hamjaribu mtu, ila akasema mtu anajaribiwa na tamaa yake mwenyewe, na ikikua inakuwa mimba, kikomaa inazaa mauti. Jaribu halitoki nje, linatokaga ndani. Nakuomba uje hapa rafiki, njoo tu hapa kidogo. Kwa nini Yakobo anasema mtu akijaribiwa asiseme anajaribiwa, njoo. Asema anajaribiwa na Mungu wala na mtu. Anasema jaribu, mtu anajaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Na tamaa haitoki kwenye microphone. Tamaa inatoka ndani ya mtu mwenyewe. Yakobo ndiye ametusaidia kuelewa vizuri tafsiri ya neno tamaa na jaribu, kwa maana ya, kwa sababu kuna Kiswahili hata kama ni mtihani utaambiwa jaribio la kwanza, lakini ni mtihani, tunasema mwalimu anatoa mtihani kwa mwanafunzi ili aweze kufaulu. Hatuna Kiswahili kingine, tunaita tu jaribu, jaribio la kwanza, jaribio. Lakini shule walimu wanapotoa ile, wana maana ya kutusaidia kuthibitisha uelewa wetu kwamba tuna maarifa na tunaweza kuyatumia. Lakini tutatumia neno jaribu. Kwa hiyo jaribio la kwanza, jaribio la nini nini. Lakini kwenye lugha zingine kidogo wanatafsiri. Ukienda kwa Kiingereza kama ni hiyo wanasema ni test, ama examination. Mtu anaweza kuchunguza. Kwa hiyo test. Lakini kama walimu wanatoa test, wanatoa exam, hawatoi temptation. Kwa sababu kwenye Kiingereza angalau unapata tofauti. Sasa kwenye Kiswahili ni mpaka uangalie muktadha, context, ndio ujue hivi hii ni test ama ni trial. Kwa sababu kusudi la mtihani kwa shule ni kukufanya uwe bora. Kwa hiyo Mungu alipomjaribu Ibrahimu kwenye ile Mwanzo 22 haikuwa tempt, ilikuwa ni trial, test. Ili Ibrahimu aweze kujua anaweza kutembea na Mungu kwa gharama kiasi gani. Sio kwamba Mungu ndiye alikuwa ajui, anataka Ibrahimu ndiye ajue. Kwa sababu Mungu anajua hata kabla. Kwa hiyo anapowaambia Israeli, Mungu akaondoa chakula, akawaacha waone njaa ili apate kujua. Na kisha anasema mwanadamu hataishi kwa mkate. Sio kwamba Mungu hakujua Israeli wakoje, ila Israeli ndio hawakujua walivyo. Kwa hiyo wanafahamuje? Ni mpaka aondoe baadhi ya vitu, awapitishe kwenye testi ili wagundue kuna vitu vimefichika ndani yao. Sasa Yakobo anasema tamaa haitoki nje, tamaa inatokea ndani. Ndio unaona Yakobo 4:1 anasema vita vyatoka wapi? Si ni ndani ya mioyo yenu na kutamani kwenu. Ya Yakobo 4 mstari wa kwanza na kuendelea. Mwatamani, mwaua, mwafanye hiki na kile. Siku zote tamaa inatoka ndani, haitoki nje. Ndicho kinachoelezwa pale. Kwa hiyo mtu hawezi, tamaa haiwezi kutoka kule nje, tamaa iko ndani. Lakini inaosikia mtihani, mtihani unatokea nje. Kwa hiyo kama unatokea nje kuja kwangu ni mtihani, lakini kama inatokea ndani kwenda nje ni tamaa. Kwa hivyo ndio maana anachokieleza hicho ni nini. Kwa hiyo ikiwa kwa sijamuandaa na sijakapata shida, sawa, tafanya naye siku nyingine. Tafanya naye siku nyingine. Kwa hiyo tamaa inatokea ndani.
Toe tu mfano huu akielezwa hiki kwamba ukichukua sumaku ukaleta vimbao, vijiti vya mbao, vimiti vikavu, ukaviweka, ukavivunja vunja, ukaweka hapo, ukaweka vipande vya chuma, nyembe, vibati, ukavikatakata, ukaweka, halafu ukaweka hapo sumaku. Vitu vigani vitang'ang'ania sumaku? Vile vyenye asili ya sumu ya chuma, bati, vyo vijembe, vinyembe hizo nini, vyote vitang'ang'ania kwenye sumaku. Lakini ile miti haina habari, haijui nini kinaendelea, havina mvutano. Ndicho hicho kwamba kama sumaku hiyo ya iko ndani ya moyo wangu, ukileta vitu vina vyenye sifa hiyo inavutana, vinavutana kwa sababu viko ndani. Kwa sababu viko ndani. Kwa hiyo siwezi nikasema nikamlaumu huyu, unajua nini, mimi nishakaacha lakini kanipikia hapa nyama ya nguruwe. Alafu asema basi tu unajua majaribu haya bwana, nyama ya nguruwe. Ile sio jaribu kutokea nje kwenye sahani. Hiyo maana yake hiyo sahani iko wapi? Maana kama hiyo sumaku ya nyama ya nguruwe haiko ndani, hiyo haitanisumbua. Yani naona tu kama kitu cha kawaida, sina mvutano nacho, sina, hakiwezi kuwa na mvutano. Na hiyo kama ninatamani kwa ajili ya mambo ya uasherati, tafsiri yake ni kwamba sawa, ngoja nivae vibaya, avae hata yuko uchi, lakini kama hiyo kitu haimo ndani yangu, atapoteza muda. Sio, unanisikia vizuri? Mnaelewa watu wa Mungu? Atapoteza muda. Kwa nini? Kwa sababu haiko ndani yako. Na kama hakiko ndani yako, hawezi kukuvutia. Na hiyo mifano iko mingi sana kwenye Biblia, ambao unafahamika kwa watu wengi ni ule tu wa Yusufu na vijana wachache wanaotajwa. Nilitaja upande wa chakula, ni sikumtaja Danieli na wenzake, ambao wao chakula kina ladha nzuri, harufu puani iko sawa, macho kinameremeta, lakini wanasema hatutakula chakula cha mfalme kwa sababu wanajua kitakavyoharibu ufikiri kwao. Wakasema hapana. Sio kwamba kilikuwa na harufu mbaya ama macho akipendezi, lakini havimo ndani yao. Wameshafikia mahala ambako huwezi kumjaribu kwa chakula, huwezi hata ukimbadilishia rangi. Hata leo tukiletewa habari ya vinywaji wakabadilisha rangi, weka orange, weka rangi ya kala, weka hiki na kile, hakitavutia mtu yeyote, maana hakimo wapi? Hakiko ndani. Ila wale ambao kiko ndani akiona mpaka masikio yanacheza, nasema nina mwezi, lakini kwa nini wewe umeleta vitu hivi, mimi nishaka viacha na mwezi mzima. Hivyo ndivyo alivyofanywa Yusufu. Yule mama akaamua kushughulika ni Yusufu, lala nami hamna chochote, lala nami hakuna. Mwisho akaona amshike, lakini hata hivyo aliambulia nguo yake, na lugha yake ni hii, siwezi kafanya hiki nikamkosa nani? Mungu. Kwa hiyo tamaa yake iko juu ya Mungu wake na sio kwa ajili ya haya. Yaani kinachoelezwa hapo ni kwamba jaribu linatokea ndani, kama haliko ndani haliwezi kunipata na haliwezi kukupata. Yaani unalipuuzia tu hivi, maana halimo. Tamaa. Ikiwa Akani alichukua, si kwa sababu hana vitu. Ana maisha tu anayo. Yaani anaweza akanunua muro wa siku hiyo akala, anaweza akanunua muro wa mwezi mzima, maisha yakaendelea, akavaa nguo. Lakini kwa nini amechukua? Tamaa. Na Biblia inasema ikimbieni tamaa. Kwa sababu ipi? Wakolosai 3 mstari wa 5. Soma sasa hilo fungu usikie. Biblia inapoeleza kwa nini anapozungumzia ibada ya sanamu ni nini maana yake. Soma msomaji. Kolosai 3 na mstari wa 5.
Basi vivisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu.
Basi katika nchi uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ibada ya sanamu. Hivyo ndivyo Mungu anavyoeleza tunaposhughulika na vilivyowekwa wakfu. Mbingu zinaeleza hivi, sio kwamba nilipungukiwa, sikuwa na namna ya kufanya, ila iko tamaa. Ndio maana ina mvutano na vitu hivyo. Ndugu zangu mnisikilizeni jioni ya leo, unapozungumzia juu ya vilivyowekwa wakfu vya Bwana na bado ninang'ang'ana navyo, Acha kuimba ngonjera, hali yangu ni ngumu kiuchumi na inabidi nichukue hiki ili nisogeze siku. Usijidanganye, hiyo ni udanganyifu wa dhambi inayojulikana covetousness, tamaa. Na ndio maana mtu ambaye hiyo kitu haimo, yani anaweza augue akose hela ya matibabu, lakini hatagusa. Nisikize vizuri kitu hiki. Yani ana ugumu wa hali ya maisha, ana hela ya matibabu, lakini akijua hii ni za Bwana bado hatagusa. Kwa nini hagusi huyu? Wakati mwingine ana kisingizio cha kugusa. Maana yake hiyo ni jaribu kwake, kwa sababu tamaa iko moyoni. Hii ndio anachokieleza Mungu. Jambo la pili katika Yoshua sura ya 7, jambo la pili, popote vinapochukuliwa baadhi, nisikize vizuri, sio vyote, yani ikiwezekana ukaleta baadhi, vingine ukabaki navyo. Kanuni ya Mungu ni hii, ukiviweka kuwa sehemu ya matumizi yako, vinafanya vyote kuwa vilivyowekwa wakfu. Moja, wewe; mbili, mwenzi wako kama umeoa; tatu, watoto; nne, kila kitu kwenye nyumba mpaka na hema, vyote vinaitwa hivi wakfu kwa Bwana. Hakuna kitu ambacho mimi ninatikisika kama anaposikia kitu kama hicho. Yaani anachosema Mungu ni hivi, kilichofanyika pale ni hivi: alichukuliwa Akani, akachukuliwa mke wake, akachukuliwa watoto wake, kachukuliwa mifugo yake, kachukuliwa mali zile alizozichukua na zile za kwake, vitu vyake vyote vikaitwa hivi, vimewekwa wakfu kama Yeriko, kwenye moto, kwenye mawe. Haya ndiyo mahesabu ya upande wa Mungu. Chochote unachochukua ambacho ni cha Bwana kina contaminate vilivyokuwa umepewa kihalali na Bwana. Vyote vinaitwa vimewekwa wakfu. Na mimi hapa ndipo nikifika nasema Mungu aturehemu, kwa sababu sio jambo dogo. Ninapolisema hivi linaniogopesha kweli. Kwa nini? Mungu alikuwa adili na Akani peke yake, halafu na kuchukua vile alivyochukua joho na dhahabu na fedha. Kwa nini mke wake? Kwa nini watoto? Kwa nini mifugo na vitu vyake vyote mpaka na hema viliambukizwa ni vya Bwana? Ukiamua kufanya, ufanye ujue gharama, ambayo sidhani kuna mtu mwenye akili timamu anaweza kufanya vitu kama hivyo. Vitaambukiza kila kitu. Huo ni upande wa Mungu, uelewa wa Mungu. Tunapovichanganya na vya kwetu, vinatakaswa vyote. Jambo la tatu, sikiza vizuri. Akani alitenda dhambi isiyosameheka. Na ili ujue kwamba isameheki, rudi nyuma kidogo hatua moja. Mungu hamu tatizo liko wapi? Alijua mwenye hatia ni Akani, lakini ona jinsi alivyoenda kwa Yoshua, kwa sababu Yoshua alianguka mbele ya sanduku la agano la Bwana la agano, na wazee wa Israeli asubuhi mpaka jioni wamerarua nguo zao, na ni baada ya wale askari 36 waliokufa katika vita kati yao na Ai. Hawakula chochote. Yoshua anasema, Bwana, tumefadhaika. Hawa watu wamesikia hivi, mji huu mdogo umetushughulikia hivi, mpaka askari wamekimbia, wameyeyuka mioyo, wakawapa adui kisogo. Maana siku zote askari hawarudi nyuma kwa kuwapa adui kisogo, wanarudi nyuma huku wakijibu mashambulizi, huku wanarudi nyuma. Yoshua anasema waliwapa adui kisogo. Ni kama kusema hivi, walichanganyikiwa kabisa, mfumo ya kupigana vita ikaharibika kabisa.
Wakawa disorganized, hakuna aliyekuwa kwenye utaratibu, ni kama tu mobu uliolipua bomu, kila mtu akasambaratika. Yoshua anasema wataungana hao watu, wakatakuja kutufyeka, nao utafanya nini kwa ajili ya jina lako? Yaani alichokuwa naomba Yoshua tu ni kwamba yeye katika uongozi wake na hao wazee hana chochote cha kudai Mungu afanye kitu, ila anasema kwa ajili tu ya jina lako, do something for the sake of your name. Watatufuta, watalifuta jina lako kwa ajili ya jina lako pekee, ingilia kati. Ndio Mungu anasema, mbona umeanguka kifudifudi hivi Yoshua? Inuka, kuna shida katika Israeli. Sasa sikiliza, nenda utakase Israeli, nenda uwatakase. Sasa mimi nikawa nafuatilia Mungu anaposema nenda uwatakase, anamwambia maana kitu kilichowekwa wakfu kiko kwa Israeli, nenda uwatakase. Kutakasa manake watenge na dhambi hiyo. Go and separate them, wasaidie wajitenge na dhambi hiyo. Sasa wanatenganishwaje? Anasema watangazie Israeli wote, waambie kilichotokea mpaka askari 36 wanakufa kwenye nchi yao, kwenye nchi yao. Maana hii ndio tuliahidiwa. Wanakufaje kwenye nchi hii? Tena mji mdogo wa Ai, maiti 36 yuko hapa, hawajazika, kutwa nzima wanalia. Anasema tutafanyaje? Na usisahau ule mto Yordani bado umefurika, watarudije? Halafu Yoshua anaona kabisa hapa tumekwisha. Kwa hiyo anasema nenda watakase, watenge na dhambi. Na unawatafanyaje? Watangazie kuna shida kwenu Waisraeli. Na hivyo mmoja ni nini? Mmevunja agano. Alafu kitu cha pili mumeleta nini? Mmechukua kitakatifu, mmejiletea laana. Halafu akamalizia neno zito mno, na angeishia pale kweli ningeogopa ajabu, maana alisema hivi, mimi sitakuwa pamoja nanyi tena. Ndivyo anavyosema. Akamalizia, msipokiharibu kilichowekwa wakfu. Hiyo unless you destroy, hiyo ndio ilikuwa tumaini. Kama angeishia sitakuwa pamoja nanyi tena, ingelikuwa ni story nyingine, uzao wa Ibrahimu unakwenda kufutika. Lakini Mungu akasema msipokiharibu, ndio ilikuwa matumaini. Kwa hiyo Yoshua akasema kutakasa maana yake ni nini? Kutakasa maana yake ni kuharibu kilichowekwa wakfu. Destroy, kiharibuni. Lakini watengeni kwanza kabla hujaharibu. Kwa hiyo anamwambia kiko hapa, fanya nini? Asema nitakuelekeza. Alijua mwenye hatia ni Akani. Naomba usikize vizuri alichokifanya Bwana. Akasema ita mkutano kesho yake. Baada ya kuwatangazia jioni ya leo, waambie kesho njoeni. Watakapokuja waambie hivi, leo jioni watangazie tatizo tuko nalo sisi, tuna kitu kilichowekwa wakfu ndani yetu, na hivyo Mungu ametuita tujitenge nacho, tukiharibu. Wakasikia matangazo yote wana Israeli. Akani akasikia, akamute. Asubuhi wamekuja wapange kabila kwa kabila. Uzao wa kwanza Reubeni, wa pili Lawi, wa pili ni Simeoni, wa tatu Lawi, wa nne Yuda na kuendelea. Sasa alipofika Reubeni haikukamata. Kumbuka hapo anatumia Urimu na Thumimu. Na kuhani yuko hapo sasa, Bwana anajibu kwa kura. Reubeni ikawa clean. Ingia kwa Simeoni ikawa safi. Nenda kwa Lawi, Lawi ikapona. Nenda kwa Yuda, mtego ukakamata. Waisraeli wote sasa simameni upande. Tuko kwa Yuda. Wakaanza kwa Yuda, sasa ikaingia upande wa jamaa. Jamaa kwa jamaa, jamaa kwa jamaa, wana jamaa ya Wazabdi, ya Wazera ikakamata. Jamaa zingine zote kaa kando. Yaani wakati huo Akani anaona tuko wengi. Yaani hapa hawezi kujua na anaona hivi. Wakaanza jamaa kwa nani, akaingia hapo kwa mlango na nyumba kwa nyumba, unaona Zabdi anakamatwa, nenda hapo, naenda mpaka mwisho inamfikia Kaini. Sasa naomba usikilize vizuri kwa nini point nasema alifanya dhambi isiyosameheka. Aliposhikwa hivi sasa na mkono wa Mungu, maana ile ni kura ya Urimu na Thumimu. Alipokuwa ameshikwa pap, Hakuna namna. Yoshua akasema, mpe Mungu utukufu mwanangu, useme ukweli kuhusu hiki kilichotokea, kuna nini? Ndio akaanza kujieleza, 1, 2, 3, 4, na nimeficha katika hema yangu. Akatuma watu kaenda wakasema yote. Naomba usikilize sasa vizuri. Akan alitenda dhambi isiyosameheka. Kwa nini? Alikiri, sio kutubu, baada ya muda wa rehema. Hii ndio maana kwa nini Mungu akumwambia Yoshua ya kwamba shida ni Akani. Alimuhifadhi, alikuwa anampa muda atubu bila yeyote kumshika. Aelewe tu ubaya wa dhambi bila shemasi kufahamu, bila mchungaji kufahamu, bila mzee wa kanisa kufahamu, bila mke wako kufahamu, bila mume wako kufahamu. Yaani Mungu anapoleta neno anataka nichukua hatua bila mtu yeyote kufahamu, lakini anataka atuhakikishie hivi, ikiwa hivyo vitu vitakaa ndani yetu, Israeli hawezi kusimama dhidi ya adui zake. They will never conquer. Hawataweza. Na hivyo anasema niwaambie tu, Akani achukua hatua, anajua yeye lakini hamsemi, ili kumpa nafasi ya ungamo na toba, aje mwenyewe kwamba Yoshua, mimi nina shida, nimefanya 1, 2, 3. Ilikuwa iwe ndani ya muda wa rehema, lakini kukaa kimya mpaka mkono wa Mungu unamshika pa, halafu ndipo mtu anasema ni kweli mimi ndiye nilichukua. Na msikize vizuri, wakati fulani inatokea kwa watu wa Mungu mpaka mkono wa Mungu unamshika pap, baada ya ushahidi kutoka mahakamani pa, baada ya ushahidi kutoka kwa mfanyabiashara pa, hizi hela ulipeleka wapi? Ni kweli mtu wa Mungu niligafirika. Nataka niwaambie kwamba hiyo sio toba, maana kama angelikuwa na toba asingelisubiri. Na huu mzaa wa kufanya aina hiyo ya mzaa, iko siku tone la mwisho litakwea kwenye kikombe. Na cha ajabu ni hivi, hakuna aliyefunuliwa rehema imefungwa lini. Kama mimi ni mwanaume haka na nakubali. Bahati nzuri mwanaume abebi mimba. Tunaibebea wapi sisi? Na hivyo tunajiona wajanja mno. Mke ajui, kanisa alijui, huyu ajui. Wajanja mno. Ni mpaka mkono wa Mungu useme ni huyu. Ndio nasema ni kweli watu wa Mungu, unajua tu maisha haya, hii tamaa. Too late. That's not repentance. Repentance haina ile enforcement ya Bwana na ile hadubini yake mpaka iniweke hapo ndipo niseme, sio mpaka niwe mjamzito, sio mpaka itokee shida fulani halafu ndipo ionekane hiki nimefanya ni kweli. Sasa hapo kwa kuwa sina namna ya kukataa, ninaamua kukubali. Hiyo sio toba. Hiyo ni toba baada ya muda wa rehema. Na ni hatari mno. Yaani hata sasa unaposikia habari inazungumzwa eti mtu anaendelea kutumia vitakatifu na anadhani hafahamiki. Biblia yetu inaeleza, leta onyo kupitia Akani na maelekezo kutoka alichofanya kwa Akani. Kwa hiyo ilikuwa ni dhambi isiyosameheka, haikuwa toba, maana ilikuwa namna asivyoweza kukanusha, tayari Mungu amemshika. Haiwezi kuwa hivyo kwetu kwa sababu ya nafasi ambazo anatupatia. Hiyo ndio jambo la tatu kwa upande wa Mungu. Tusisubiri mpaka Mungu atoe ushahidi. Huwa Mungu akifikia hatua hiyo, maana yake hata nikilia machozi ni kwa vile amenishika. Ilikuwa ni dhambi isiyosameheka. Kwa nini kutotubu Ni dhambi isiyosameheka. Na hivyo Akani hakuwa bora kama Waamori ambao ni wenyeji wa Kanani waliokuwa wanauawa kwa makali ya upanga. Alichowaambia Israeli, mkienda vunjeni madhabahu zao, uweni watoto wao, uweni wazee wao, uweni wanawake, uweni wanaume. Mimi kanajiuliza why? Kwa nini watu wa Kanani wauawe kiasi hicho? Walikuwa wamevuka muda wa rehema. Na Mungu alimwambia Ibrahimu siku ile ambayo Mungu alipita kwenye vile vipande vilivyochanwa katikati, akafanya agano jioni ile, na Ibrahimu akafanya agano la uhai. Sema ninapita katikati ya vipande hivi, na Ibrahimu naye akapita jioni ile akasema, ujue uzao wako utakuwa mgeni katika nchi sio yao, na watawatumikia na kuwatesa kwa muda wa miaka 400, na kizazi cha 4 nitakileta katika nchi hii, maana uovu wa Waamori haujatimia. Hiyo ni Mwanzo 15 mstari wa 13 hadi 16. Ina maana miaka 400 Mungu alikuwa nasi juu ya uovu wa Wakanani, 4 centuries. Yaani mpaka Mungu anaruhusu uzao wa Yakobo ukaikubeti, ufanyiwe kuatamiwa na uzaliwe katika nchi ya Misri. Kwa nini alikuwa anazuia wasije mapema? Alikuwa bado anahangaikia Wakanani. Na walipofikia miaka 400 tangu Mungu anahangaika nao, wakina Melkizedeki walikuwepo Kanani, wanafanya mambo hayo, hawaelewi, wanafundishwa, hawaelewi. Tone la mwisho likajaa, na kauli ya Mungu ni hivi: njoeni Israeli, nendeni mkafyeke kila mwanadamu katika nchi ya Kanani. Nawaambia siku zote ni hivi. Kwa nini wanauawa? Ili uone ni kwa sababu ipi? Wamevuka, wamepita muda wa rehema. Kwa hiyo hakuwa na tofauti yoyote na Wakanani. Muda wake wa rehema ulitolewa, lakini alivuka, na kwa sababu amevuka, alipaswa kukutana na hasira ya Mungu, na hiyo iliua kila kitu nyumbani, mke wake, watoto wake na mali zake zote, kila kitu kikawa kimewekwa wakfu. Na kwa nini alifanya vile? Jambo la nne la tafsiri ya Mungu ni hivi: kwa nini alidai Yeriko vitu vyote mwana Israeli asichukue chochote, asichukue hata kijiko asitumie? Ni kwa sababu Mungu alihesabu hivi, Yeriko ni limbuko la mazao ya nchi ya Kanani. Alikuwa anawafundisha hivi, yeye ni wa kwanza kufaidika na kitu cha Yeriko cha Kanani. Na alisema hivi, nchi hii ya Kanani ni yangu, mimi nawaleta hapa, na kabla hamjafaidika chochote, wa kwanza kufaidika ni yeye. Kwa hiyo ilikuwa Yeriko ni limbuko, mazao ya kwanza. Hatumii mwanadamu, anatumia Mungu. Kwa hiyo alicompete, alishindana na madai ya Mungu, ninastahili kutumia kila kitu cha Yeriko. Ndio maana viliteketezwa moto vyote, maana yeye anapovitumia anaviteketeza kwa moto, na vile vinavyobaki anaviweka kwenye hazina yake kwa kusudi lake mwenyewe. Kwa hivyo visivyowekwa kwenye hazina vinaenda madhabahuni. Lakini Akani akasema haiwezekani, ninastahili na mimi kuvitumia kama mmiliki na mwenye mali. Ukishataka kushindana na Mungu utakufa kama adui wa Mungu. That's what happened. Na mimi namalizia maneno haya, sikizeni watu wa Mungu. Haiwezi kuwa shindano letu sisi na Mungu. Haiwezi kuwa. Hatuwezi kushindana na madai ya nani mwenye miliki. Nani anamiliki mwili huu? Nani anamiliki mali ninazopewa? Nani ananipa mazao? Nani ananipa? Siwezi kushindana na mwenye mali. Hii ndiyo maana upendo wa Kristo watubidisha. Kama hautatubidisha upendo, tutaendelea kushindana naye. Ila ametupa maonyo kwa kuwa bado muda wa kusema muhusika ni huyu, hata kama anatufahamu kwa wakati huu. Anataka tusifanye toba ya wakati wa Akani. Kwa hiyo jioni ya leo tunaenda kuomba. Tunaenda kuomba, kila mtu anafahamu yeye mwenyewe. Kwa hiyo tutaenda kwenye magoti. Zungumza tu na Bwana. Kama kuna vitu unapambana navyo, mwambie Mungu nisaidie, kwa sababu ni hatari kushindana na wewe. Lakini nifanye hivyo kwa kuwa upendo wa Kristo unanibidisha. Yaani kufanya mapenzi ya Mungu ndio furaha yangu. Lakini ametupatia maonyo. Dhambi ina ubembelezi na ina udhuru mwingi, lakini mwisho ni kwamba itatufanya tufe kama maadui wa Mungu. Kilichofanya Wakanani wakafa kwa makali ya upanga ndicho kilichofanya Akani akafa hivyo hivyo, kwa sababu akawa najisi kama Wakanani kwa kutokutii, kwa kutokutubu, maadamu bado ni mchana. Na upendo wa Mungu tubidishe. Usisahau bonde la Akori, kumbukumbu la uwepo wa rehema ya Mungu siku zote anazotupatia. Na ndio maana akasema kwenye Hosea 2:15 linaitwa bonde la matumaini kwa wale wanaotekea the time of probation, wanaochukua na kujali ule muda wa rehema. Hosea ameita bonde la Akori litakuwa bonde la tumaini. Kwenye Isaya pia akaitaja 65 mstari ule wa 10 akataja bonde la Akori hivyo hivyo. Ni katika maeneo haya mawili anaeleza Israeli wajue wakichukua ule muda hawatafika kwa Akori lile bonde, lakini watapokelewa. Itakuwa ni matumaini. Kama litatoa maonyo yakawa chanya kwangu na maelekezo yakawa chanya, basi bonde la Akori leo litakuwa bonde la tumaini. Kama halitanisaidia kuwa mwaminifu, tabaki maonyo yatakayonieleza dhambi haizoeleki. Ikiwa hatuwezi kuzoea kifo, mtu asikudanganye kinazoeleka. Kitazoeleka tu ikiwa ni cha jirani. Hata ukifiwa mara saba usiseme mimi nimeshazoea, ila nani amekufa? Hakinaga aliyekizoea. Ndivyo ilivyo na dhambi, haizoeleki. Usiizoee, haizoeleki. Hata kama tumezunguka Yeriko mara kadhaa, haizoeleki dhambi. Na ni tamaa inaweza kunimaliza. Tupige magoti kila mtu pate muda wa kuomba. Baada ya dakika moja nitamalizia kwa sala. Mungu wetu, ulipenda tujifunze kupata maelekezo na maonyo wa unavyoelewa kuhusu yanayotuzinga na kutoona vile upendo wako unavyotubidisha. Kwa kuwa unatupenda, umetupatia tena fursa hii. Tumepiga magoti kila mmoja wetu, tumekulilia Mungu wetu, utusamehe na ututakase. Tusaidie kutosikia visingizio vya dhambi, badala yake tusikie neno lako na kuwa waaminifu, kwa sababu umeahidi kutupatia kuwa wa urithi katika ahadi ya kuja kwako na ufalme wako. Tumenyenyekea kukushukuru mno kwa kuendelea kutupatia rehema. Ili tuungame, tukutii, tutubu dhambi zetu na Wewe utabadili bonde la Akori kuwa bonde la tumaini. Ndivyo tulivyozungumza nawe, na baadhi yetu pia nao wameeleza hoja zao. Hakuna kilichofichika, lakini utupatie matumaini na kutuondolea moyo wa hatia kwa toba ya dhati. Uanze nasi tena katika maisha yetu yaliyobaki. Tunakushukuru pale ulipotusaidia kuishi mapenzi yako. Ni ushahidi ya upendo wako unaotubidisha, ndio maana tulitii na kufanya mapenzi yako. Na hivyo ikiwa hayo ulituwezesha, yatutie moyo kwamba hata yale ambayo hatujafaulu, kwa neema yako utatushindia. Tutawale usiku na mchana, tujaze furaha ya kufanya mapenzi yako tunapokutumikia na kusubiri kuja kwako mara ya pili. Asante kwa kutuhifadhi hata jioni hii tunaporejea katika maeneo yetu ya masaa ya kupumzika jioni hii na usiku wa leo, unapotafakarisha siku zote upendo wako watubidisha, katika jina la Yesu Kristo, amina.